Mama! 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 Bafao. Mama hajafika hapa?
Hajafika hapa.
Mama hajaja hapa?
Hapa mama hajafika. Kulikoni?
Basi.
Malei. Kuna nini huko?
Hakuna tatizo mume wangu. Mjomba. Mjomba.
Ehe, karibu.
Ah, asante.
Nani?
Mama Lei huyu.
Karibu, karibu, karibu mama. Aha. Mama huyo.
Mjomba.
Ah, baby.
Salama kwema?
Wewe mzima kabisa?
Mzima, shikamoo.
Karibu. Ah, leta habari.
Salama mjomba, kwema?
Kwema kabisa.
Na siku mbili tatu.
Ah, mimi nashukuru Mungu, sisi hatujambo kabisa. Habari za kwako?
Nzuri za hapa.
Ase salama kabisa.
Yaani hapa mjomba kichomileta ni hichi kimoja tu kuhusu mwanao. Mjomba, mwanao hataki kabisa kutoa swala la kutoa mahari, hataki. Yaani bi mkubwa anazungumza naye mpaka hapa alipofikia sasa hivi. Yaani imekuwa too much sasa. Sielewi mjomba.
Sasa mimi nimekuelewa na hata mimi pia nilishakaa naye nikaongea naye, lakini naona kabisa kwamba bado haeleweki. Wewe hilo lisikupe shaka. Sawa? Mimi nitakaa, yule ni mwanangu, haizi kunisumbua. Mimi nitakaa naye, nitaongea naye. Hili swala ni haki yake na bi mkubwa anachokilalamika ni haki yake na ni lazima apewe kile ambacho anakihitaji.
Mjomba ndio hivyo. Na mimi nilichokuwa nasema hapa kitu kimoja. Kama yeye mimi anihitaji aniambie. Na akamtafuta huyo mtu ambaye anayempenda yeye na akamtolea mali akamuoa. Kwa nini mjomba ananifanyia hivi? Anataka hata kunizalisha tu watoto afuata kunitolea mahali. Kwa nini?
Sawa, hebu nisikilize. Swala la kusema kwamba hutaki hilo, mimi najua kabisa kwamba sivyo, yani sivyo vilivyo. Yule anakuhitaji. Kwa hiyo wewe tulia. Tuliza mukali. Yule mimi ni mwanangu. Nitamtafuta kwa miguu yangu, nitakaa naye chini, nitamueleza tena kwa mara ya pili na kwa mara nyingine tena. Ni lazima alipe. Ni lazima alipe. Kwa hiyo wewe hilo toa shaka. Wewe niachie mimi hapa.
Sawa mjomba, lakini mimi nimechoka kwa sababu nagombana na mama yangu kwa ajili yake.
Natambua.
Umeona eh? Mimi mjomba sasa hivi nimefanya nini? Nimechoka.
Sawa, mimi nafahamu kwamba umechoka.
Eh, kama na yeye mwenyewe kama kanichoka ndio hivyo kama nilivyokuambia aniambie.
Hapana, mjomba wangu hajakuchoka.
Ah, mjomba acha niende basi.
Sawa, karibu sana. Usiwe na hofu wala usiwe na matatizo.
Haina shida.
Sawa eh?
Ah, mjomba, sio kasahau.
Sawa, salimu eh. Sitosahau mjomba. Yaani wewe usihofu. Hiyo kazi niachie mimi.
Haya. Haya mjomba.
Baba,
Naam mama.
kuja huku hapa kwa niaba kuja kumchukua mtoto wangu Hadija. Kwa sababu nini? Huyu umeishi naye miaka mingi, umezaa nao watoto hao wawili. Nikikwambia lipa mahali hutaki, lipa mahali hutaki. Kwa hivyo nimeamua kuja kumchukua huyu niondoke naye nyumbani.
Mama. Unayoongea nimekuelewa. Lakini kwa maamuzi ambayo atakayofanya mama itakuwa ni makubwa sana.
Nimechoka. Kila siku nakwambia kesho kesho kutwa. Nimechoka, nimechukua jukumu kuja kumchukua mtoto wangu. Sina lingine zaidi ya hapo. Hadija, ingia ndani huko kachukue kitu chako, kila kitu.
Bemo.
Tuondoke nyumbani.
Sawa mama, nimekuelewa lakini wajukuu zako hapa wako wameenda shule. Kwa hiyo niko naomba mama utangulie. Mimi nasubiri tutakurudi shule tutakuja wote huko.
Mimi naenda. Usipokuja nikirudi hapa tena nitajua jinsi ya kufanya.
Haina shida mama, mimi nitakuja. Haya, ndio uko unayataka.
Bwana bibi.
Safi. Sure.
Marahaba mzima baba.
Mzima tuweza hapa.
Sawa za kwako.
Salama.
Au sio?
Eh.
Wewe unakuja, mimi natoka.
Na tena afadhali nilivyokuwa.
Ndio.
Eh.
Lete mpya.
Ah, ni mpya zaidi kuhusu mamamkwe alikuja nyumbani.
Ndio.
Eh, kuja kumchukua binti yake.
Yaani kaja kwako, kaja kumchukua mke wako wewe. Yaani aondoke kwake, aende kwake.
Ndio.
Tatizo.
Kikubwa anasema kwamba kuhusu masuala ya mali yake.
Sikiliza mjomba. Yaani mimi naona kabisa kwamba hichi ambacho kitu ambacho unakueleza mimi hapa ni upumbavu mtupu. Kwa sababu kila siku mimi nakaa na wewe nakwambia masuala ya mtoto wa watu, mlipie, mlipie, mlipie. Wewe unakaa starehe unafanya afu kulipo utaki. Unaona kitu gani?
Sasa hali yenyewe maisha unavyoona ni ngumu sasa hivi.
Sasa basi mimi nasema hivi, ngumu. Wewe usidai swala ngumu kwa sababu wewe ungekaa baa kule. Na kusambaza bia kama vile. Nisikilize bana. Upumbavu wako mimi sitaki kabisa, usinieleze kabisa upumbavu wako. Njoo kwangu leo masuala mengine. Masuala kama hayo sitaki kwa sababu hulipi kwa makusudi.
Mjomba.
Mjomba kitu gani? Mjomba kitu gani? Achana na mimi bwana.
Mkubwa.
Be.
Shikamoo.
Marahaba.
Mzushi, umeona mzushi?
Shikamoo mama.
Marahaba. Marahaba. Hamjambo. Adija.
Be mama.
Njoo. Adija, umerudi hapa. Nikuone umerudi tena kule kwa yule mwanamume. Uchukue kwato zako uende kwa yule mwanamume. Kama kuzaa tumbo hili sio mimi.
Mama, mimi tena sitoenda tena kwa yule mwanaume. Kwa sababu kama mkweli ananipenda, nitamuona hapa na ataleta mahali.
Sawa. Haya.
Haina shida mama, mimi sitoenda. Na wala choma majani ya mboga mboga.
Haya. Si unajua tena hali yenyewe ngumu.
Haya, ulijuaje kama mimi si majani ya kunde?
Ndio hivyo tena.
Mama, kwa mama mzima.
Safi kwema. Mzima tabari yako.
Sasa mbona umekonda hivyo?
Sasa mke wangu unaweza tena kukonda.
Eh.
Kukaa usela shida mke wangu.
Sela shida. Kumbe unajua kama usela shida eh? Ndio ujitahidi utoe mahali.
Sasa ndio hivyo. Sasa mke wangu yani fanya iwezekanavyo yani niweze kurudi nyumbani.
Mimi mwenyewe mwenzako tangu nirudi huko ni sina tala kusema ukweli. Mimi nitajitahidi tu kama sio leo jioni, kesho nitakuja.
Haya mke wangu haina shida. Itakuwa safi sana.
Eh, ndio hivyo. Na wewe na ujitahidi kutoa mahali. Eh. Kwa sababu unajua sababu nakupenda sana.
Na mke wangu, hata mimi nakupenda pia. Na ndio maana nimekakuita yani.
Mungu kwa napenda ungacha kutoa mahali. Ndio maana unanifanyia kusudi. Alafu kingine nikwambie kitu.
Hamna wala sio kusema. Eh.
Unajua tunamchukia bi mkubwa bure, lakini vitu anavyoongea ni vya kweli ujue.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa.
Basi mimi nitakuja.
Sasa yaani unajua nini kufanya? Yaani kama ikiwezekana hata leo leo hii.
Haina shida, nitajitahidi hali na mali. Lazima nije. Mimi na wewe tena.
Fanya hivyo basi.
Bye.
We Mdundo. Mdundo.
Naam.
Uende kule kwa ule shemeji yako muangalie dadako. Hapa hayupo toka jana sijamuona.
Kule juu kule.
Toka jana sijamuona hapa.
Basi nitaenda.
Haya. Mbona tena?
Mkubwa kuchoka, bibi kubwa nimechoka.
Amka huko. Nasema yupo kule kumbe hayupo kule.
Ah, basi mimi naenda.
Haya.